Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Harakati ni sehemu ya maisha na kila binadamu anapaswa kuzingatia kufanya kazi ili ajiingizie kipato chake cha halali. Walimwengu walisema asiyefanya kazi na asile. Majira ya saa 7 na mchana, Zenj TV online katika kipindi cha harakati za wanawake, tuliona haja ya kuwatembelea wanawake wajasiriamali katika soko la Mombasa Zanzibar, au hata pia wengi wetu tulilijua kama soko la Shimoni mjini Zanzibar. Sada Muhammad ni mama mjane mwenye watoto watatu, ametusimulia kupitia mwandishi wetu Warda Juma, na alikuwa haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Warda Juma. Mie kitu cha kwanza kinachonifurahisha kumwona mwanamke mwenzangu anajitolea na kuwa katika ujasiriamali. Yaani amenivutia kuwa mwanamke anaweza, hashindwi na jambo lolote, akiwezeshwa anaweza na hata kujiwezesha mwenyewe anaweza. Yaani tunafuata mfano wa Mama Samia, ni mwanamke lakini hukai nyuma, unachakarika. Kwa hiyo mwanamke, kwa kuwa ndio mwanamke huwezi ukajiweka tu, mimi mwanamke siwezi jambo. Wanawake tunaweza, tukiwezeshwa tunaweza, na bila hata kuwezeshwa tunaweza wenyewe tu tukajiwezesha.
Kwa jina naitwa Sada Mohamed. Nimekaa hapa kupambania maisha yangu. Hakuna wanawake wale ambao wanasubiri kudaka kutoka kwa waume zao. Mie siko hivyo. Napambania maisha yangu, kujiimarisha mwenyewe, kufanya kazi mwenyewe. Siko katika maisha ya kudakadaka kama mpira vile. Sasa hivi hayapo hayo. Mie mzaliwa wa bara na watoto watatu. Nimeachika kwa sasa, sina mume. Kwa mwanzo ilikuwa vizuri, lakini sasa hivi mwezi huu naona kidogo sio vizuri. Maisha yangu kwanza nasomesha mtoto wangu form 4 sasa hivi kwa kambi, lakini napata pesa hapa kumpeleka kambi mtoto, na sasa hivi kwa kambi. Alhamdulillah, nimelipa miezi mitatu yote 120,000. Sina deni, nashukuru, namsubiria afanye mtihani tu nimpambanie zaidi mbele ya huko anakotaka kufanya. Matarajio yangu watoto wangu nawasomesha vizuri mpaka mwisho wa uhai wangu, na nategemea watoto wangu wafanye vizuri ili waniokoe baadaye. Na ambaye asijibweteke, apambanie maisha, asimsubiri mume tu. Ukikosa huku nenda huku. Hata huyo mume anahitaji kusaidiwa kwa nyakati hizi size.
Lakini pia tumejionea changamoto ambazo wanazopitia akina mama wengi katika harakati zao za kujitafutia kipato sokoni.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Saida Ali Muhammad, mkazi wa Tomondo. Si mimi nifanya biashara wa soko la mboga mboga. Lakini tuna ugumu kwanza wa soko la mboga mboga. Tuna ugumu wa huduma ya choo ndani ya soko hili. La pili, tuna ugumu wa huduma ya maji. Sisi watoto wa kike, binadamu aweza kashikwa na tumbo. Na vyovyote wenzetu tunapotembea masokoni wanakuwa masoko yao vyoo ni bure. Lakini sisi humu choo tunalipa 500. Si wakati wa sala wala wakati wa huduma yoyote. Choo tunalipa 500. Je, tuna muda wa kukaa hapa kwa muda wa kwenda chooni mara tatu? Tutakuwa tushatumia 1500. Sasa kwa hiyo tutazame serikali, tutupie macho hapo na kutaka kujua, je, hii yote wananchi wake inatusaidia nini? Mimi soko la mboga mboga nipo kabla ya kujengwa, tuko nje mpaka tumefika humu. Sasa hivi nina miaka kadhaa naendelea na kufanya biashara hii. Lakini kutokana na hali ya maisha ni ngumu na biashara wanunuzi wamekuwa kidogo kutokana na hali ya maisha ilivyo ngumu. Kwa hiyo mimi na watoto ndani wanaonitegemea, na watoto 8. Lakini katika watoto 8 hao wanataka kusoma chuoni, skuli, lakini huduma imekuwa ndogo kwa sababu ya kutokana na kipato ninachopata. Kwa mchana mzima mpaka jioni hapa ninapata shilingi 8,000, lakini hakikizi matumizi yangu ni 16,000. Sasa ninapata kwa mara mbili napata 8,000, kwa hiyo matatizo. Na la pili, tumesikia kama rais anatoa mikopo, lakini sisi hapa sote hakuna hata mmoja alo kupata mikopo hiyo. Tukapata si wajasiriamali wadogo wadogo ili kujiendeleza, tukapata kukizi haja na watoto wetu wanaosoma, wanaotaka kwenda vyuo. Tuna watoto sasa hivi wanataka kwenda tuition, tunaambiwa watoto 300,000, 250,000.
Na hali ndo hii, napata 8,000 kwa siku.
Sio hayo tu, Zenj TV Online baada ya kufika sokoni hapo, tuliendelea kuzungumza ana kwa ana na wafanyabiashara wengi wa soko hilo na walikuwa na haya ya kusema.
Jina langu Hadija Suleiman Dadi. Nakaa Tomondo. Na watoto mayatima wadogo, wengine bado washakuwa watu wazima, wengine bado ni wadogo. Nashughulikia huduma kama unavyojua huduma za ndani. Na mimi hali yangu ni umaskini, machumi yangu ndo hapa. Nashughulikia dagaa ndo biashara yangu. Lakini hali mpaka kama sasa hivi ndo hali imekuwa ngumu, ndo biashara ndo kama unavyoziona. Huu ni wiki nachukua dagaa nikirudi nalo nyumbani nikianika. Kwamba biashara hazitoki mpaka inafikia hadi kukata mfuko. Na ikiwa huamini twende nyumbani ukaone. Maana ule uongo ukaone, Tomondo hapo chini kidogo tusio mbali sana. Hiki ni kipindi cha makadirio, ni kipindi haikipungua ni miaka 30 20. Kazi yangu ndo hii hii, toka tuko pamoja na bwana ndo kazi yangu ndo hii hii. Makadirio ya kipato changu inategemea kama nimechukua kama ndoo moja ninapata shilingi 10,000, 8. Siku nyingine ndo nakosa kabisa, hata mfuko hauji. Ina maana uanze moja. Kiumaskini wangu kinanikizi kwa sababu ina maana sina chengine, itabidi nibane hivyo hivyo nipate kula na watoto. Kulipia soko sasa hivi tunalipia 1000 tu kwa siku, tunalipia 1000, lakini humu sokoni hamna maji. Hivi mnapomuona mote humu mnatakiwa muna mifereji, lakini mifereji humu yote wamefunga, sio kama haimo, imefungwa, hamna maji. Kwa hiyo hapa tukimaliza shughuli zetu tukatafute maji nje huko. Hali ya usafi ndo kama unavyoiona, ile halijapita safi ya gio. Malengo yangu ni kutaka nipate maisha, nipate kula tu na wanangu, kwa sababu nyumba ninaitaka lakini siwezi kuimiliki kutokana na msingi nilionao, nijichumie na watoto kula skuli. Kama unavyojua sasa hivi nadaiwa shilingi 7,000 na watoto hata za kwenda kufanya mtihani sijazipata. Nimwambia wapete dagaa lile kavu wauze, wapate kila mtu shilingi zake 3,000, wapate wapeleke kwa mwalimu waseme wapate mtihani. Namwambia afanye biashara, hamna Waswahili wasema ndo mnamuliwa. Kwa sababu ukikaa na subiri Allah ataleta, kweli Allah ataleta, lakini na wewe kuzunguka zunguka, Allah huyu nimpe riziki mja wangu, na yeye anazungukia maisha, japo yule anauza machungwa, yule anauza mapapai, sie ndo tunazunguka tunauza madagaa. Kwa kukaa tu kalala ndani teki jahodi hiyo tena, Mwenyezi Mungu mkubwa hakusahau, lakini itakuwa ni ngumu. Serikali tunataka itusaidie tu vitu vipungue bei, na si angalau tupate unafuu wa maisha, kwa sababu vikianza vitu vya juu na vya chini vinapanda, kwa sababu kila anayeuza chake anauza kwa bei nzito, kwa sababu kule hali ni ngumu, na yeye ataka auze chungwa lake ende akanunue kula na watoto, auze muhogo wake akanunue mchele apate kula na watoto, auze muhogo ajanunue dagana. Sasa ikiangalia hali ndo kama hii, fungu la dagaa ni shilingi 2,000 hilo hapo. Ndoo ya dagaa tunanunua 60,000 mpaka 80,000 tunainunua ndoo ya dagaa. Hebu fikirie ndoo ndogo kama ile pale utaiuzaje wewe 80,000 uitoe 100,000 upate na wewe kula?
Mimi nawaambia mama ambao wamekaa nyumbani wasiwe tegemezi kwa ajili ya waume zao. Saizi ni kila mtu anaweza. Kwanza wajiamini kwamba wanaweza. Maisha ni kusaidiana, maisha ni kusapotiana. Kwa sababu baba saizi baba peke yake hawezi. Uchumi umebadilika. Kwa hiyo mama ukikaa nyumbani usitegemee kwamba kila kitu uletewe. Unaweza kupika mandazi ukapata pesa, ukapika chapati ukapata pesa. Kwa hiyo utaweza kuikimu maisha yako, hata mahitaji madogo madogo kumsaidia mume wako. Kwa hiyo wao wajasiriamali wajitahidi kujituma. Kama nilivyosema awali, kwa kumshukuru Rais Mama Samia pamoja na Rais wa Zanzibar. Ni kwa kweli niwashukuru sana kupitia hiyo miradi walioamini, kupitia hiyo mikopo aliyotupa. Mimi kwa upande wangu namshukuru sana Mungu. Watoto wangu wanasoma, wanasoma kila yani mahitaji yote wanapata kama watu wanaopata wengine, na wenyewe wanatimizwa mahitaji. Na mudu kulipa ada, watu wangu wanasoma shule ya kulipia. Kwa hiyo najitahidi ni hivyo hivyo naenda, watoto wanasoma. Kwa hiyo maisha kwangu yamekuwa nafuu, sio kama zamani. Kwa hiyo naipongeza serikali kwa kutujali wajasiriamali.
Zenj TV Online itaendelea kukupatia mwendelezo wa simulizi tofauti tofauti, na kusihi usisahau kusubscribe na kututafuta pia kwenye kurasa zetu za kijamii, iwe Facebook, Instagram ama Twitter, andika Zenj TV Online. Msimulizi wako katika harakati hizi za wanawake ulikuwa nami msimulizi wako Zulkada Hamisi.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online.
Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.